Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imesisitiza kuwa chama cha ACT Wazalendo hakina wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka huu. Hivyo taarifa ya chama hicho inayoeleza uwepo wa wagombea wa nafasi hizo si sahihi. Taarifa iliyotolewa Septemba 21 mwaka huu katika tovuti ya chama hicho imeonyesha uwepo wa mkutano wa uzinduzi wa ilani ya uchaguzi katika makao makuu ya chama hicho na kufuatiwa na uzinduzi wa kampeni za ubunge katika jimbo la Segerea. Katika taarifa hiyo imebainisha kuwa shughuli zote mbili zitahudhuriwa na waliotajwa kama wagombea wa kiti cha urais Luhaga Mpina na makamu wake Fatma Fereji. Hata hivyo, tume imeeleza kuwa uamuzi wa tume wa Septemba 15 ulitengua uteuzi wa Mpina na kwamba waliokuwa wagombea wa nafasi hizo walijulishwa kwa barua kuhusu uamuzi huo wa tume. Aidha, imeelezwa kuwa taarifa ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Segerea, ambaye ndiye mratibu wa ratiba za kampeni na za ubunge, inaonyesha kuwa hakuna ratiba ya kampeni za mgombea ubunge wa chama cha ACT Wazalendo katika eneo lililotajwa katika taarifa ya chama hicho.